Kwa majina naitwa Dandrai, na kuna wengine tumekutana nao, wengine tumesalamia nao. Kitu mzuri zaidi, huyu president wa hii bunge, huyu alikuwa schoolmate wangu. Tulianza kushindana na yeye kura kidogo, ni tu vile nilikuwa mbele yake. Huyu tumekuwa na yeye vile alikuwa anakatia hata sister yangu, yeye anajua hiyo. Alimuoa. Alikuja akamwacha lakini hakumpatia mimba. Aya, ya pili Mr. Speaker, kuna kitu Omosha ameongelea hapa. Mi am a former coordinator Bunge la Mwananchi Jeevanjee. Tulikuwa na huyu ndugu yangu anajua, na mimi nilikuwa aspirant Kasarani Ward, kwa ubaya sikupata 2022, na tuchoki bado tunaendelea, tunajipanga polepole. So kwa majina vile nimwambia naitwa Dandrai. Mambo ya Raila ndugu yangu alikuwa anaongelea hapa, anasema wacha nianze na hiyo. Ati tukikumbuka wengine, tukikumbuka Raila tukumbuke au wengine. Kiswahili sijui vizuri sana, but kuna Kiswahili nasema sijui bora inajiuza gani inakaa hapo, hiyo yote ni Kiswahili kama mnajua methali. Sikujua hiyo. Historia ya Raila Odinga tukianza kuandika saa hii can take us like 40 years tukiandika historia ya Raila na vitu Raila amefanya na zile vitu hajafanya. Kwa ule anapinga Raila si kwa ubaya, but sasa nikiendelea speaker, Raila Amolo Odinga, zile vitu Raila Amolo Odinga amefanya ni mengi sana, na tuna celebrate the birthday of Raila Amolo Odinga. Most of us tuko pali tuko leo kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Mimi hata nikiwapatia example, mimi mwenyewe ile kitu tuliendea shule kusoma, si kitu tunafanya. Tunafanya ile kitu Raila Odinga alikuwa anataka tufanye. Na hiyo ndio tunapata nayo mapato yetu. So Raila Odinga kwa demokrasia ya hii nchi ambayo saa hizi tuko na hiyo demokrasia. Tunaongelea saa hii, tunaweza ongelea William Ruto, tuongelee Raila, tuongelee Uhuru Kenyatta, utusi vile unapenda. Hata hii demokrasia tunaona vijana abduction ni mbaya, lakini hiyo demokrasia wako nayo, kuandika vile wanataka, kuchora vile wanataka, ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na hiyo demokrasia peke yake can take us even more than 10 years tukiandika tu vile Raila Odinga alisuffer juu kupata ili tupate hii demokrasia tuko nayo. Na kama unataka kujua kuna Raila Amolo Odinga amesuffer because of sisi wa Kenya. At a point me kama wale tulikuwa naenda nayo siasa. Huyu ndugu yangu amesema kuna watu wengine wageni wamekuja wameingilia bunge la wananchi. Hata sisi tukiwa pale Jeevanjee, kuna wakati ilikuwa inafika 2017. Asante sana. 2017 watu wakikufa, Raila Amolo Odinga ndiye alisema Kenya mbele. Kama ulienda City Mortuary ukiangalia vijana kama sisi wamelala hivi, ndio unaweza ona umuhimu ya huyo Raila Amolo Odinga. Sasa nikisikia wengine wanasema oh Raila Odinga, wengine wanasema oh Raila Odinga amefanya nini? Mimi siogopi kusema, sijatusi mtu. Bana kuambia wewe ni mtu tumbavu. Mtu atumie akili. Unafaa kwenda kusoma historia vizuri. Ujue wale watu wamesaidia na wale watu wanapiga siasa. Kuna wale viongozi tunajua kwa sababu ya siasa. Ule atakuja hapa kupange namna hii, tutatenga, tutafanya juu, tutafanya chini, yote ifike 10. But kuna ule kama Raila Amolo Odinga anakuja anachukua maisha ya Wakenya anaweka mbele. Kenya is bigger than us and Kenya is bigger than Raila. Na wache tu, wewe unajua Raila Odinga anatumianga pesa ngapi kwa campaign? How many billions? Akuja seme maisha ya huyu mtu mmoja ama maisha mimi Dandrai ni muhimu kushinda hiyo uongozi. Sasa wewe utakuja tu, nasikia wengine walikuwa, kuna siku nimekuja hapa nasikia wengine Raila Amolo Odinga ni loser. My friend, wewe kama Raila Amolo Odinga ni loser, hata wewe enda simama tuone kama utapata. Na kwa hiyo dakika moja tumepewa moshi. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Kuna kitu hapa inaendelea na sisi hatu support. Tunasema watu heshimiane. Wale watu wana abduct hao watoto, pia waheshimu hao watoto. Hao Gen Z, millennial na everybody. Na wao pia waheshimu watu.
Na hii lazima tuseme, unajua ukitaka wanasema ili ukweli, ili tusonge lazima tujue ukweli. Hata wewe mwenyewe mtu akikuchora ukiwa kwa sanduku, hata kama ni cartoon, sinauma sana. Huyo ni mtu anakutakia mabaya, anakutakia kifo. And the worst thing that you can admire for your enemy ni kifo ama kupeleka huyo jamaa kwa jela. Sio ya mwisho kabisa. Wacha niongelee kama member ya bunge la mwananchi. Because we do say so long as you are bunge la mwananchi member, you are a true member. Hata uende tu Migori, uende Mombasa, uende hata pale Jeevanjee, wewe ni bunge member. Hii shida uko nayo hapo Moi, si hapa peke yake. Hata sisi huko Jeevanjee sijasema kwa ubaya. Kuna wale watu waliingia, waliona watu wakisimamanga namna hii wanakuja hapa. Then within 1 month sasa najua kushinda watu wako hapo. Ukimuuliza ajenda ya bunge la mwananchi ajui. Sisi bunge la mwananchi tujawahi pinga serikali na tujawahi support serikali. Tunakosoa serikali. And sasa utapata hata hizi activist groups zote zinapitia bunge la mwananchi ili ifikie wananchi. So kama mimi hata Jeevanjee nawaambianga watu, ukikuja ukienda wanasemanga if you want to be a good person, be a good listener. Ukiona pale watu wanaongea hivi, kuja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ujue hao watu wanafanyanga nini, huyu anafanyanga nini, huyu anafanya hii na hii, ndio ukuje uongee hapa. Siku kuja siku moja unataka kujua kushinda hao watu wote, utakuwa umeharibu hiyo kitu. Na kwa hayo machache, Mungu awabariki ndugu zangu.
Serikali ya Moi ikakuwa na vitisho na tishio ya kugeuzwa, ya kupinduliwa. Huyu Raila Odinga alichunguzwa akapatikana na mashtaka kwa hiyo kupindua serikali. Moi akamshika akamweka detention. Na ni kwa bahati tu kwa sababu wengine wake waliuawa. Yeye na Njonjo ndio walipata bahati, walinusurika. Njonjo akakubaliwa, yeye wakaelewana na Moi hatafanya siasa wakati ingine. Lakini Raila yeye alikuwa detention zaidi ya miaka 9. Sasa hiyo ndio credit ya kwanza ya Raila Odinga anapata. Kwa kutaka kupindua serikali, ikakuwa yeye alikuwa anatetea mwananchi. Huenda ikawa pia ni wito ya mwananchi kama ya Gen Z yenye wamefanya, wamesikia uchungu sana venye mwananchi anafinyika, wakaona hata afadhali hiyo serikali iende. Hiyo ndio bahati. 1992 bado pakakuja na vuguvugu ingine ya multiparty. Raila Odinga akiwa tu kijana hivyo akatumika kwa njia yake ya kijana kuunganisha Matiba, Rubia na Jaramogi. Alipounganisha hao watu watatu ndio multiparty ilitokea hapo, kwa sababu wao walipigania section 2A itoke, watu wakuwe na vyama vingi. Hiyo credit yao wazee watatu Jaramogi, Raila, Jaramogi, Rubia na Kenneth Matiba ikaenda na Raila tena. Huyu Raila 2010 akasaidia kuchampion kwa katiba mpya. Hapo ndio credit yake kubwa inakujia, kwa sababu hii katiba mpya ndio tunajivunia leo. Sasa historia ya Raila si refu na si fupi. Kuna wakati na mikato na kuna wakati na uwazi. Sasa kuna wakati ni pia ni mzuri na kuna wakati ingine pia inakuwa sio mzuri. Ila mimi kitu naweza omba, wakati tunapea Raila sifa mingi ambapo pia anafaa kuzipata, Mheshimiwa Spika, ni vizuri pia tukumbuke hao mashujaa wengine wenye walikuwa na Raila Odinga. Sio yeye tu peke yake, kwa sababu kama ingekuwa ni yeye akiwa Nyayo House wakati aliyeko detention, tungekuwa tunaona kwa hizo archives za Nyayo House jina ya Raila peke yake. Lakini wako wengi, wako zaidi ya watu 24 kwa hizo archives. Mheshimiwa Spika, ni hayo tu yangu.